Tuijue 911 na kwa watu ambao mmekuja Afrika, matumizi mabaya ya hii namba. Hii namba kikawaida kabisa, hii namba ni ya emergency, yani emergency ambazo zinaeleweka sana kabisa. Tukisema nyumbani kwenu kuna mtu ambaye ameumwa, unaweza ukapigia hii namba. Nyumbani kwenu nyumba ikiungua, unaweza ukatumia hii namba. Au ukikuwa maeneo fulani mmepata emergency alafu mnaona hakuna msaada wa haraka ambao mnaweza mkapata, mnaweza mkapigia hiyo namba ambayo ni 911. Lakini tunaangalia Waafrika wengi ambao wamekuja hapa Marekani wanaitumia hii namba vibaya, ndugu yangu. Ushaelewa bana. Mtu anaweza kawa na mgogoro nyumbani, yeye na dada yake, sister ameenda huko tuseme kwenye masherehe, amerudi nyumbani tuseme muda umeshaenda, tuseme saa 6, saa 7, alafu hicho kitu wakati mwingine akifurahishigi nyumbani, ushaelewa bana. Mambo kama hayo yanatokea, alafu wakati mwingine ukishaanza kuulizwa umetoka wapi na kwa nini umeenda huko, kwa nini unafanya hivi, watu wanaanza kukokotana kama familia, na wasichana wengi au watoto wengi wanategemea hiyo namba kuipigia labda wapate msaada, kuidharaulisha familia. Na hayo ni matumizi mabaya ya 911 ndugu zangu, ushaelewa bana. Ukishampigia huyo jamaa ambaye ni polisi anakuja hapa, atakuja moja kwa moja anachukua mtu na moja kwa moja anamfunga. Tushaona watu wengi na wengine wanajaribu kupiga hiyo 911 kama wamekokotana na familia, tuseme mama, baba amemwambia afanye kitu fulani amekataa, anapigia hiyo namba ya 911, wanakuja wanamchukua baba. Wakati mwingine baba anaenda kufungwa bure tu, baba ambaye amekuzaa au mzazi wako anafungwa kwa sababu ya ujinga wako ambao haueleweki, na sehemu ambayo labda unaishi yeye ndiye msimamizi wa familia anawasaidia. Unajua masista wengi hapa Marekani wanaitumia hii namba vibaya, hasa hasa masista, hasa hasa vijana wale ambao hawajielewi, vijana ambao ni weak, yani hawana mentality ya ile ya kuwa kijana. Na sana sana watoto wanatumia hizi namba kutokushikika nyumbani na kuwa watukutu. Mtoto ni mtukutu, anachukua simu moja kwa moja anaipigia hii namba eti apate msaada, kwa sababu wanataka sana kutetea hawa watoto ambao sisi tunawalea, tunaishi nao. Jamani, mimi nataka niwaambie mtumie 911 kwa emergency tu. Yaani msitumie hii namba kwa kutaka kuifelisha, yani kuifelisha familia, baba, mama, kaka, kwa sababu amekwambia usifanye hivyo. Unachukua simu moja kwa moja kwa sababu ni namba ambayo ipo rahisi, unaweka 911, unapigia polisi, polisi wanakuja, wanaleta vurugu au mtafaruku kwenye familia. Eh bana, angalieni kutumia 911. 911 imekuja kwa emergency ambazo tunajua ni kitu ambacho kimeathiri familia, nyumba imeungua, nyumbani kuna mtu ambaye ameumia na kitu fulani, au watu wamepigana sana, haijakatazwa kupigia 911, lakini nafikiri mambo ya familia mnaweza mkayamaliza ndani. So mpigie hizo namba, alafu polisi wakija huko mambo mengine yanaibuka, watu wanakosa nini time ya kwenda kazini, na wengine wanafungwa, wazazi wanafungwa au vijana wanafungwa, au yule ambaye amemwahi mwenzake mapema anamsababishia mwenzake afungwe. 911 hapa Marekani ni emergency, ni namba ambayo inajulikana sana na wengi wanaitumia kwa emergency. Wakati mwingine tukingali tunafika, walikuwa wanasema ukipata shida unaweza kupigia 911 ukawaambia no English, Swahili please, hiyo nakusaidia hata kama hujui lugha. Eh bana, hiyo ndo habari ya 911 hapa Marekani. Ni namba emergency, inaleta yale magari yale yanakujaga hapa yanachukua mtu au yanazima moto kwa kile ambacho kimetokea.